Amemshika haraka, sijamuona mtoto wangu. Mtoto wangu hajafa, amemweka ndani, amemfanya kimbola.
Hali ya taharuki imetokea katika kata ya Olasiti mkoani Arusha baada ya mama anayefahamika kwa jina la Tumaini Laizer kushindwa kumwaga na kumzika mwanaye Jessica Lamai baada ya upande wa alikokuwa ameolewa kwenda kumzika majira ya saa 6 leo hii Septemba 5 mwaka 2025 kwa madai ya kwamba ilikuwa maelekezo ya kanisa.
Wamemzika kama nguruwe.
Tumaini Laizer. Mtoto wangu amekufa ghafla. Wanasema yote amekufa ghafla, sijamuona, amemsika sijamuona. Ameniona tu gari kasimama akainua mpeleka mtoto wangu kaburini, sijamuona. Muda saa 6 hivi. Sijui sasa, sijui kama amekufa, sijui wameweka ndani kwenda hajafa mtoto wangu. Hatujala hata kitu. Tumechukia kwa nini amsika haraka kabla mimi sijafika? Amemshika haraka, sijamuona mtoto wangu. Mtoto wangu hajafa, amemweka ndani, amemfanya kimbola.
Naitwa Mesiagile Mwewo kutoka wilayani Loksale. Tukasikia msiba imetokezea huku nyumbani dada yetu, mama yangu mdogo. Alifariki kwa njia ya uzazi. Moja. Tukasikia ni leo ndio anazikwa siku ya Ijumaa. Tukaja muda mpaka saa 4 tumefika. Kufika kwetu nyumbani, kufika kwetu bomani wameshamzika dada yetu bila kujua ni yeye au sio yeye. Wandugu jamaa na marafiki pale walipo bomani wanasema tumeshamzika, simechelewa. Sisi tukatikisika sana. Ndio tukatoka bomani hapo tukaja huku. Tukaumia sana sisi kama ndugu zetu. Maana hatujamjua kwamba ni yeye, maana hata tumeridhika. Tumesitizika kama sisi wa ndugu zake kabisa yani. Tuko wote hapa. Tuko wote hapa. Tulikuwa 4, gari 4. Watu, gari moja imeleta watu 24. Na bado mabodaboda zimekuja. Sijajua kwa nini wamefanya hivyo. Hamna hata mmoja wa kwetu kule kama kaka au dada yake au mama yake. Mama yake hata sisi ndio tunamchukia kabisa, maana mama yake hukutomuona. Wamemzika kama nguruwe.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Stella Isaya. Nimetokea kijiji cha Laroi. Kwa kifupi, siku ya Jumatatu muda wa saa 2 tuliletewa taarifa ya msiba kwamba mtoto wetu amefariki. Amefariki na nini? Alikuwa anakwenda kujifungua, amefikishwa hospitali, wakampima. Baada ya kumpima wakasema kiumbe kilichoko tumboni kimefariki. Wakafanya jitihada za kumtolea, wakamtundikia maji wanavyodai, na alikuwa ameishiwa damu. Sasa na sisi tuko mbali, hatuko karibu, manake ni huku chini ya Oljoro JKT. Katika maandalizi ya kutafuta usafiri ili tuje wote kwa pamoja, tukawa tumechelewa. Tumekuja, tumetoka pale nyumbani saa 5. Tulivyotoka saa 5 pale nyumbani kuja huku hatujapewa taarifa aina yoyote kwamba mwili unazikwa saa ngapi. Sio jua desturi, labda saa 6 ibada ndo inaanza. Lakini matokeo yake tulivyofika getini tu ile tunashuka na mama mzazi. Jeneza linanyanyuliwa napelekwa makaburini. Bila kujua mama mzazi kamuona mwanae. Ndugu wa marehemu wote wa kike na wa kiume, yani kama dada, kaka, mjomba, shangazi, wamemuona mwanao? Hawajamuona. Kwa hiyo imepelekwa makaburini. Tunafika pale wanaanza kutaja mashada. Kweli ndugu, tulisikitika sana. Hatukuweka hata shada moja. Tulikasirika sana. Hata chakula hatukula. Yaani pale tulivyofika, tumefika saa 6:09. Mwili ndio unaingizwa kaburini. Kuanzia saa 6 ibada inaanza. Saa 7, saa 8 tunazika. Lakini pale saa 6 mwili unadumbukizwa kaburini. Hatujui mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi hatujapewa jibu la aina yoyote. Tulivyouliza wamesema tumesahau. Wamesahau kwamba kuna wazazi. Hatuna mgogoro wa aina yoyote na wakwe zetu. Tuko safi kabisa, lakini tunashangaa kwa nini wamezika kabla familia ya upande wa mwanamke hawajafika. Tumesusa kwa sababu hatukuona mwili wa mwanetu. Chakula hata maji ya kunywa hatukunywa. Tumetoka tu kule kaburini, tulivyoona huko makaburini si tukatoka tukaja getini. Kaenda tukafuata magari yetu tukaenda kupanda kwenye magari. Watoto 6, aliyekufa naye wa 7 na ni mtoto wa 91.
Grace Liza. Mimi huyo ni mdogo wangu, mimi dada yake. Kwa nini wamemzika vile? Watu pembeni wakawa wanasema ni kanisa. Tukawaambia, je, kuna kanisa ambayo limemzaa mtoto? Utamzikaje mtoto wa mtu? Kama kanisa gani hilo linazika mtoto wa mtu wakati alijamzaa? Sawa. Basi tukaendelea kushikwa na butwa pale kuanzia ile saa 6 mpaka saa 8 kasoro tuko humo hapo hapo. Hakuna hata mkwe aliyofika pale kufanyaje, kuuliza jamani ni nini. Watu tu majirani wakawa nao wanaongea, watu wakawa wanaongea. Wengine baadaye wakasema tu wasameheni, wakasema hiyo ni kitu haiwezekani. Ingewezekana sasa hivi tukapiga simu wangefukuliwa, maana hatujui kama ni yeye kweli kazikwa ama sio yeye. Na hapa tunavyoelekea nyumbani hatujui kama kazikwa yeye ama sio yeye. Kwa hiyo ndio kitu kilichotokea kule kwa kweli. Kitu cha kusikitisha sana. Hatujaweza kula chakula chochote, hata maji walituletea kule lakini tulishindwa. Sio kwamba tumesusa. Sasa tutakunywa maji au tunakula nini? Na sisi tukufuata chakula, hatukufuata maji. Tulifuata kumzika ndugu yetu.
Kitu kinachouma zaidi, mama mzazi hajaruhusiwa hata kumuona mwili wa mtoto wake.
Hiyo ndio imetuma sana, kwa sababu hata kama basi wanadai kwamba taratibu za kanisa, lakini sasa kama mamake alifika kabisa, tunamuona kabisa, watu wakasema mamake huyu hapa, lakini hawakuweza, wanasema haikuwezekana kumwaga. Ni jambo ambalo limetuumiza kwa kweli. Kwa hiyo imetutia mashaka kwamba je, ni kweli kafa yeye au je ni nini?
Upande wa familia inayolalamikiwa bila kurekodiwa wanadai kwamba walalamikaji walichelewa kufika msibani na ratiba ya kanisa ndivyo ambavyo ilivyokuwa imepangwa. Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.